Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni yule muulizaji wako mzuri fasaha wa maswali ambaye kwamba huwa na deal na mashehe tofauti tofauti, lakini raundi hii nimeamua kuzungumza nao mashehe wa Kauthar Arruqya Asharia ambao kwamba pia ni watu wa Kauthar Herbals. Insha Allah biidhnillah, leo tuko na furaha kubwa ambayo kwamba furaha hii imenikutanisha mimi na Sheikh mkuu wa Kauthar Arruqya Asharia ambaye kwamba ni Sheikh Abu Hasanat. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Abu Hasanat, mimi nimekuja na lengo moja tu leo, naomba uwaelezee ndugu zangu ambao kwamba wako nje na ni wafuatiliaji wa Abu Hasanat Online TV na hizo social media zingine ambazo kwamba zina kuhusu wewe Abu Hasanat. Wewe ni daktari wa tiba, watu wanaulizia kuhusu masala ya kitanda, hukuku ghairu madija. Kuna watu wengi wana shida katika masala yao ya ndoa. Naomba uwaelezee na pia uwaelezee na dawa, ni kitu gani ambacho kwamba kinawasumbua na ni dawa gani ambayo kwamba inaweza kuwafaa. Naam.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Hapa tukiwa ndani ya Kauthar Arruqya Shar'iyya, ikiwa mzungumzaji wako hapa ni ndugu Boss Nurdin akiwa ametembelea kwenye ofisi hii ya kimataifa na kukutana na tabibu wa kimataifa, sio tabibu tu plain, tabibu wa kimataifa Abu Hasanat akishirikiana na ndugu yake Arafat Abdallah, pakiwepo na ndugu Abu Shuraim ambaye kwa sasa yupo nchini Uganda, na vile vile hata huyu muulizaji wa maswali ni mmoja kati ya wana Kauthar Arruqyatu Ash-Shar'iyya.
Tabibu wa kimataifa. Naam, mashallah. Naam. Naam.
Kwa hivyo watazamaji wetu wote kwa jumla katika kona zote za dunia watakaopata ujumbe huu kuhusiana na masala ya kitanda, kitanda ambacho Uislamu umekihimiza sana. Mpaka Mtume wetu akasema, idha jamaa ahadukum ahlahu falyasduqha, atakapofanya jimai, tendo la ndoa mmoja wenu baina yake na ahali yake, basi na afanye kweli.
Naam.
Kufanya kweli bila ya nguvu za kiume, hii ni jambo la kusaulika, na wengi wameshindwa kufulfill, kutimiza vile viwango vya ufanyaji kweli wa tendo la nini, la ndoa. Ndio maana Mwenyezi Mungu hakutuacha hivyo. Ikiwa afya yako ndugu yangu imeharibika, mtazamaji wa chaneli hii yenye kutangaza ujumbe huu mzuri wa dawa ya Uislamu na vile vile dawa ya mambo ya afya, basi leo hapa mkononi niko na dawa mbili hizi. Hapa niko na mafuta spesheli. Haya ni mafuta maalum.
Naam.
Shaona? Ukitazama unasema ni mafuta ya uto ama labda mafuta ya zaituni ama sijui mafuta ya nini. Haya si mafuta ya zaituni kwanza. Haya ni mafuta special maalum ambayo yanarekebisha dhakari iliyosinyaa. Kwa wale watu waliofanya punyeto, masturbation, wakiwa shuleni huko, wakiwa high school huko, wakiwa university huko, ikawa mikono yao visabuni ndio bibi zao, ikapelekea pahali uume kusinyaa ama uume kurudi mdogo. Hii ndiyo kiboko yake. Hii ndio nini?
Kiboko yake.
Kuregesha ile misuli ya uume au dhakari pahali pake, na dhakari kurudi kwenye viwango vya kisawasawa vya mwanamume kuanzia ni inches, si ndio? Inchi 6, hiyo ni dhakari ndogo kabisa.
Ni
Inchi 6 mpaka 9, 11 mpaka 13.
Centimeters, yeah.
Sio sentimita, ni inchi.
Ndio Sheikh?
Mm.
Inchi inchi 6, inchi 9, 11 mpaka 13, ambapo wanatiba wanayaita maumbile ya tembo, maumbile ya farasi na maumbile
Mm. Naam. 13. Ya punda.
ya punda.
Ya punda.
Kwa hivyo kiufupi hii ni ya kuzidisha kidogo
Ni ya kufungua misuli iliyosinyaa na dhakari kurudi viwango vyake vinavyohitajika.
viwango vyake vya kawaida, sio kwamba eti unaongeza urefu. Okay.
Unaregesha dhakari kwenye maumbile yake ya kawaida na ile ngozi kusinyaa inarudi kawaida, kisha dhakari kuwa na ile kwamba ikiguswa mtu asikia maumivu, inaacha ile kichwa ya mzee inakuwa strong kuhimili mikiki ya sehemu ile na joto la uke.
Naam. Naam. Inaacha. Sawa sawa. Sasa kuna wengine wao wanasema labda akiingia katika ile sehemu ya mechi hasikii ladha.
Ndio, ndio.
Je, dawa hii?
Na wale ambao kwamba hasikii ladha inategemea, ima ni kwa sababu ya punyeto ambazo kwamba alizifanya kwa muda mrefu, au ni kwa sababu ya kuangalia picha za ngono sana, au picha za uchi, au ni kwa sababu ya magonjwa ya kisheitani.
Naam. Mm.
Ima ikawa mke wake alisibiwa na masala ya mashaitani kama jino ashki, sawa, au magonjwa ya tego yanapelekea mtu asipate ladha ya tendo la ndoa.
Mm.
Lakini hii ni dawa maalumu ya kuregesha dhakari kwenye hali yake ya kawaida, ikaacha kusinyaa na kupoteza nguvu. Naam, naam.
Ndiyo. Katika masala ya matumizi, je, mafuta haya mtu yuanywa ama ni ya kupaka?
Haya ni mafuta, matumizi yake ni kwa njia ya kuchua. Na kwanza anapata maji uvuguvugu na kitambara chepesi kama mfano wa sufi, anagusa yale maji ya vuguvugu, kisha anapangusia dhakari yake huku akibanabana na kuifinyafinya mpaka ipate joto yale maji, ile mishipa ilainike, ndipo afanye masaji nyepesi kwa njia za kuvuta na kufinya kupitia mafuta haya.
Mm. Kwa hivyo anatumia handkerchief ama akitumia pamba yuko sawa?
Atumie kitambara ambacho kwamba ni cha sufi, cotton, yaani kitambara ambacho kwamba hakiumizi ngozi.
Sasa cotton na
Naam.
naam.
Kisha baada ya matumizi ya hii, ili kuregesha zile homoni, sawa,
Hormones.
Mm.
na utupaji wa zile risasi kuwa imara, na mtu kufanya tendo la ndoa akiwa ana afya tele.
Naam.
Sio kwamba mtu akishatupa sasa kwanza moyo uenda mbio mpaka cha mshinda kile kitendo. Kuna mtu akishamwaga drop ya kwanza, moyo wapiga mbio kweli kweli, anatoka jasho kafanya zunguka
Eh. Eh. Hiyo.
paka usukumo mbona unanichafua, sababu watweta na hakuna kitu unafanya. Dawa hii ni nzuri sana, inampatia mwanamume nishati, nguvu imara za kuweza kuhimili mitikisiko na msukamano na mvutano wa tendo zima la ndoa.
Kwa hivyo inamwongezea kiwango cha madakika tuseme.
Kiwango cha nguvu zake, hata kama atakuwa ni mwenye kurelease kwa muda mfupi, lakini anaweza ku come back bila kuchelewa.
Eh, bila kuchelewa.
Naam. Sio kwamba ukisha release mara ya kwanza basi tena mpaka wiki inaisha.
Okay. Mm.
Una release lakini bado nguvu ya kuendelea ipo. Yaani unaweza kufikia viwango vya kumridhisha mwanamke wako au mkeo kwa ujumla. Naam.
Mimi kulingamana na mimi nahisi nimetosheka kwa maelezo ambayo kwamba umenipa shekhe, labda niregelee tena kwako, uko na kitu cha ziada chochote ambacho kwamba waweza kuwapa wananchi ama waweza kuwapa Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwa ajili ya faida yao?
Naam. Kitu ambacho kwamba naweza kuongezea kwanza ni kuwaambia kwamba tunawakaribisha sana katika sehemu hii, ofisi hii ya tiba za Qur'ani na Sunna, kwa sababu hapo atapata tiba muafaka.
Naam.
Ikiwa vipimo vimeshindikana, vimetazama hospitalini hakuna kitu, na una matatizo, umemeza dawa, umefanya sijui balance diet, umekula matunda na bado afya inazorota, Kutana na ndugu zako wa Kauthar Arruqyatu Sharia, upate visomo vya kisheria, upate tiba muafaka ambao kwamba utaweza kutatua magonjwa yako, hususan kwa wale ambao kwamba akifika kitandani mwao wanapoteza nishati ya tendo la ndoa, na akiwa kazini anakuwa yuko full power. Yaani ukishakuwa na shughuli zako uko mbali na mke wako unakuwa uko na moto sana, lakini ukifika tu nyumbani moto wote unazima. Kutana na ndugu zako wa Kauthar Arruqyatu Sharia. Pia unaweza kupata mafuta haya ambayo tayari yashazungumziwa ya Tibul Badil kwa kufurusha magonjwa ya mashetani, magonjwa ya kiuchawi. Kisha tumia dawa kama hizi kuboost hali yako ya kiafya ili uweze kutengeneza heshima ya nyumba yako, heshima ya ndoa yako, secret za mayai, heshima ya nyumba yako, sio mshahara na pesa kuzipeana nyumbani. Heshima ya ndoa yako ni jangulation ya kisawasawa.
Naam. Labda kuna yule ambaye kwamba yuko mbali, yuko mbali ya kupata vipi?
Naam. Kwa wale
Kama mwanzo kabisa umesema ni daktari wa kimataifa, na kupataje?
ndio. Kwa wale ambao kwamba wako mbali na mji wa Mombasa, ikiwa ofisi yetu kuu iko Likoni, barabara Shell Beach, mtaa wa New York, nyumba au kwenye jengo ambalo kwamba limeandikwa Boston, sehemu hiyo. Na ofisi ya pili iko hapa Miritini, sehemu za Maganda, karibu na Masjid Munawwar. Kwa wale ambao wako mbali, wanaweza kufanyiwa free delivery ama wakalipia package zao na dawa zao na wakatumiwa popote walipo, ima wako Tanzania, ima wako Arabuni, ima wako Uzunguni au sehemu yoyote ya dunia, anaweza akapata dawa hizi kwa muda unaofaa insha Allahu taala. Na wapo ndugu zetu ambao wanapokea dawa zao wakiwa Qatar. Nafikiri ndugu yangu Arafat anajua. Kuna ndugu mmoja alipata dawa zake kwa Qatar, mwingine alichukua akiwa sehemu ya Germany, na mwingine tumekuwa naye juzi ofisini, yule atoka Amerika yule. Shaona amepata tiba na amerudi zake, na akaahidi kwamba atakuja na mke wake baada ya miezi mitatu aje apokee matibabu ndani ya ofisi ya Kauthar Arruqyatu Shar'iyya, baada ya kuiona natija na nguvu za madawa haya kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala.
Naam. Wataala
Na tusirefushe maneno, khairul kalam ma qalla wa dalla,
wadalla.
Mimi
maneno yaliyokuwa mazuri na bora yake ni yale machache na yenye kufahamika vizuri. Na
nilikuwa niko na swali ndugu yangu Abu Hasanat,
sauti hii iko nyuma ya kamera, usishangae.
iko nyuma ya kamera, ndio nilikuwa na swali kuhusiana hizo dawa mbili ambazo umezielezea, hiyo mafuta na hiyo unasema itwa nani, itwaje dawa?
Na inshallah, karibu sana. Ndio. Aha. Hii inaitwa Rijal X Power.
Arrijal X Power. Sawa sawa. Sasa umeelezea kuhusu masuala ya mwanamume kama yuko na tatizo hizo, si ndio?
Ndio.
Tatizo kama hizo. Na vipi kuhusu hao ndugu zetu wa kike, labda kina mama zetu, ndio zetu, kwa sababu ndio.
Upande wa wanawake kwanza, kupoteza nguvu za kike huwa ni aghlabu sana, kwa sababu wao wana nishati 99.
Ndio. Ndio.
Sawa, mwanamume ana nishati moja.
Ndio. Moja
Sasa ni vigumu sana wao kuwa na tatizo la nguvu za kiume. Mara nyingi ilikuwa nguvu za kike.
za kike.
Mara nyingi ilikuwa sibu hili huwa ni kwa sababu ya jino ashq. Mara nyingi.
Okay.
Ukishampata mwanamke mke wako ana tatizo la kitandani, fahamu amesibiwa na matatizo ya kimashetani. Hiyo nukta ya kwanza muhimu. Au anatumia tembe za family planning ama sindano. Kwa wanawake ni vigumu kupoteza nguvu za kike, na ikitokea ima iwe na majini au iwe anatumia sindano za kupanga uzazi ama iwe na matatizo ya shango. Kwa hivyo dawa za shango zipo, dawa za shango zipo, dawa za uke kutoka maji ya harufu mbaya zipo, na dawa za uke mkavu pia zipo, kwa sababu kuna wanawake wengine ni wakavu.
Okay.
Uke mkavu ambao kwamba hauna rutuba wala haumtii morali mwanamume kuendea. Kwa hiyo matatizo haya dawa zake zipo. Ama kutepeta, uke unaotepeta, yani uke ambao kwamba umejiachia au react. Yani mtu akipiga kona afika, akipiga kona afika, akisema paso katikati pia afiki. Sawa sawa, huu ni uke unaotepeta.
Ndio.
Kwa hivyo tatizo hili pia dawa zake zipo. Kuna dawa anadumbukiza kwenye sehemu kama hii na mambo yanakuwa sawa kwa muda mfupi insha Allahu taala. Kwa tatizo la kutepeta, tatizo la uke kutoa harufu mbaya au maji ya harufu mbaya, au tatizo la shango au kuuma chini ya kitovu, awasiliane na nambari ambazo atazikuta mbele ya runinga yake au chaneli yake Na atatupata moja kwa moja na ataweza kusaidika insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu insha Allah. Naam.
Naam, kwa yule yeyote ambaye kwamba atakuwa yuko na swali insha Allah atadondosha komenti yake hapo chini na insha Allah biidhnillahi taala atasaidika kwa muda mwafaka bila kuchelewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tufollow na ulike video zetu pia uwasambazie na watu wengine. Karibuni sana.